Jaymelody ni moja kati ya watu ambao ni kama mwaka 2024 umewajia vizuri. Hii ni baada ya kushirikishwa katika ngoma za watu wazito hapa nchini. Moja kati ya ngoma ambayo Jaymelody ameshirikishwa ni pamoja na ngoma ya Diamond Platnumz ya Mapozi ambayo mule ndani yuko Jaymelody, Diamond Platnumz mwenyewe pamoja na Mr. Blue. Lakini ngoma ya pili ambayo Jaymelody ameshirikishwa ni Formula, ngoma ambayo ni ya Joh Makini ambaye mule ndani kuna BN. Sasa kama unakumbuka baada ya ngoma kutoka ya Joh Makini, Joh Makini alitupa kama dongo hivi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Joh Makini aliamua kama kulalamika ama kutupa dongo kwa wasanii, ambapo watu walisema kwamba hili ni dongo ambalo linamlenga Jaymelody. Joh Makini aliandika, hii tasnia yetu bana, kuna vitu vinafikirisha sana. Sometimes kufundishana uoga kwingi. Mtu anakubali kushiriki kwenye wimbo kilo safi. Unapofika wakati wa kushiriki promo kwa faida ya pande zote, unakuta mtu kawekewa masharti magumu kama utajiri wa kishirikina, alafu akaitagi ngoma yake Formula. Sasa baada ya hilo jambo kwenda, watu wakamsema sana Jaymelody kwamba imekuwaje dogo kidogo tu umeanza kuvimba sasa hivi, hauwezi kupromote ngoma za watu ambao wamekushirikisha. Lakini watu pia wakawa wanajiuliza mbona ngoma ya Mapozi yeye anaishare kuliko ile ngoma ya Formula ya Joh Makini. Sasa Jaymelody akaona sio kesi, ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram clip ambayo inamuonyesha yeye pamoja na Joh Makini, lakini pamoja na producer kama sijakosea ambaye wako studio. Clip hiyo imesindikizwa na ngoma Formula ya Joh Makini Moto Zimelia, ambapo mule ndani kuna Jaymelody pamoja na BN. Sasa akasindikiza na caption ameandika one of the best love songs this year, kwa maana ya kwamba moja kati ya ngoma nzuri ya mapenzi kwa mwaka huu. Akaitagi Moto Zimelia, akamtagi Joh Makini, BN, alafu akaandika tushuke manta, akaweka na emoji ya almasi, jambo ambalo watu wakaona wasimkalie kimya bwana, waende kupitia ukurasa wake wa Instagram huo huo ambao ameshare ngoma ya Joh Makini. Moja kati ya wadau wameandika mpaka usemwe, alafu akacheka. Mdau mwingine akaja akajibu, okay, akaja kujibu kawa mnafiki sana huyu mshikaji, ila twakwambia hivi, wewe kwa game ndio ushapotea, hizo dharau ndio zitakuponza wewe, ushakuwa na mwambino kwa mwezi mmoja tu ushakopi hadi tabia, ni hatari. Mtu mwingine kaja kaandika mbona hauya promote matikiti kudondoka? Sawa. Mwingine kaandika mpaka uchambwe ndo unaelewa. Mwingine kaandika hii ngoma kali sana. Mwingine kaandika Jaymelody hatimaye bro kakumbukwa, sema hata ningekuwa mimi bwana, alafu akamcheka. Mwingine kaandika Jaymelody ameonekana kuwa kila jambo na wakati wake, sema bongo mambo ni mengi. Kimsingi watu wamemdiss Jaymelody kwamba inakuwaje ngoma ya Diamond Platnumz alianza kuipromote tangu muda, lakini ngoma ya Joh Makini siku ya leo ndo ameamua kuipromote na kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nini maoni yako kuhusiana na hili ambalo Jaymelody amelifanya? Hii ni updates ya VOT Entertainment kutoka hapa VOT Media. Jina langu ni Tifa TK. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu ya VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. I'm out.